Tunapokea kijiti kutoka kwake Filipina Ndwata, na sasa tuangaze habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe na tuanze na habari za michezo kitaifa. Taifa Stars ipo uwanjani muda huu kucheza mchezo wake wa kwanza wa ufunguzi wa timu ya taifa ya Burkina Faso katika CHAN. Mapema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu alinunua tiketi 10,000 kwa ajili ya mashabiki wa soka kujitokeza katika dimba la Benjamin Mkapa kuishangilia timu ya Taifa Stars. Hayo yamethibitishwa na msemaji mkuu wa serikali na katibu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa. Amethibitisha hilo wakati akikabidhi N-Card fedha kiasi cha shilingi milioni 20 kwa ajili ya tiketi hizo 10,000 kwa ajili ya Watanzania. Sambamba na hilo, Msigwa amesema Rais Samia ameitakia kila laheri timu ya taifa katika mchezo dhidi ya Burkina Faso ambao unaendelea hivi sasa katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Na tunawatakia kila laheri Taifa Stars waweze kuibuka washindi na kuitambulisha vyema timu ya taifa ya Tanzania. Jeshi la Uokoaji na Uzimamoto limempandisha cheo mkaguzi msaidizi wa jeshi hilo Arafa Janabi Msalo kuwa mkaguzi wa jeshi hilo kutokana na kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali ya riadha ndani na nje ya cheo iliyofanyika jijini Dar es Salaam. Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji John Masunga amewataka maafisa na askari wa jeshi hilo kuiga mfano wa Arafa ili kuweza kulipa sifa jeshi hilo, huku naibu kamishna wa jeshi hilo ambaye pia ni msemaji wa jeshi hilo huyo kio ya mkaguzi huyo katika mchezo wa riadha yaliyopelekea kupandishwa cheo hicho.
Inspekta Arafa, nidhamu, kujituma na uzalendo ulioonyeshwa na afisa huyu kupitia michezo, hasa mbio ndefu. Arafa amekuwa balozi wa jeshi letu la zimamoto na uokoaji na ametuletea heshima kubwa, sio kwa jeshi la zimamoto tu, lakini pia kwa taifa. Ameshiriki mbio nyingi za kimataifa kama mlivyosikia hapa, ameitangaza Tanzania. Mafanikio haya sio tu yanainua hadhi ya jeshi letu mbele ya jamii, bali yawe chachu kwa maafisa na askari wengine.
Mkaguzi msaidizi huyu ana uthubutu, ujasiri na ni hodari katika masuala ya kizimamoto na uokoaji. Afande Kamishna Jenerali, kutokana na sifa hizo, Kamishna Jenerali anakuvisha wewe PZ 0148 mkaguzi msaidizi Arafa Janabi Msalo kuwa mkaguzi wa zimamoto na uokoaji.
Mkuu wa Chuo cha Bandari Dar es Salaam Tumaini Gurumo amewatunuku zawadi wanafunzi waliotoa mchango mkubwa katika michezo mbalimbali kwenye mashindano ya vyuo vikuu jijini Dar es Salaam, huku kocha wa timu ya mpira wa miguu ya chuo hao la maandalizi ya mapema na uongozi wenye maono sambamba na wachezaji akiwemo nahodha wa timu ya netiboli ya wanawake Elizabeth Samo na nahodha wa timu ya mpira wa miguu Benson Peter, wakisisitiza kuwa nidhamu, mshikamano na kufuata maelekezo ya walimu wao ndio vilivyochangia mafanikio hayo.
Naweza kusema siri kubwa ya mafanikio kuna mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza ni jitihada, kwamba vijana wetu wamefanya jitihada katika kufanya mazoezi, lakini pia na walimu wao walifanya jitihada katika kuwafundisha, na ndiyo maana tukapata ushindi ambao tumeupata. Lakini jambo la pili ni nidhamu. Katika michezo nidhamu inachukua nafasi kubwa sana.
Na nidhamu ambayo vijana hao wameionyesha imesaidia kwa sehemu pia kusababisha kupatikana kwa ushindi kwa Chuo cha Bahari Dar es Salaam katika nchi yetu hii ya Tanzania.
Tumeanza mazoezi mwezi wa 10 tarehe 1 mwaka jana na tumefanikiwa kufanya vizuri zaidi kwa sababu tulipata muda wa kutosha wa kuweza kujiandaa. Kitu kikubwa, football ina utaratibu wake, ni process. Lazima muwe na process na bado tuna mpango kazi wa kuendelea kuhakikisha kwamba hapo tulipofikia basi tunafikia hatua kubwa zaidi, kwa maana kuwa mabingwa, kwa maana kucheza hatua ya fainali.
Mashindano yalikuwa tough kwa kweli na yana changamoto sio nyingi sana, lakini tumeweza kuzikabili kutokana na tulijiandaa vyema, tumejiandaa vizuri sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ndio kilichosababisha tumepata ushindi wetu.
Ninachopenda kuwaomba vijana wenzangu, michezo pia ni sehemu ya ushirikiano, mshikamano pamoja na kuunda urafiki baina ya sisi tuliopo kwenye taasisi fulani na taasisi nyingine, na pia inajenga afya na kutusaidia pia kama sehemu ya ajira kwetu.
Naam, na taarifa hiyo inahitimisha habari za michezo kitaifa, na sasa tuangaze kwa upande wa michezo kimataifa. Nahodha wa Tottenham tangaza kuondoka klabuni hapo kwenye dirisha hilo la majira na kuhitimisha utumishi wake kwa miaka 10 tangu alipojiunga na miamba hiyo ya London mnamo 2015 akiwa na miaka 23. Son mwenye umri wa miaka 33, raia wa Korea Kusini ambaye aliongoza Spurs kutwaa kombe la Europa League, ameichezea timu hiyo mechi 400 173 na kuisaidia asisti mengine 101 kwenye michuano yote. Son ambaye mkataba wake na Spurs unafikia ukomo Juni 2020 ameeleza sababu changamoto mpya, huku klabu ya Los Angeles FC ya Marekani ikitajwa kuwa kwenye mazungumzo ili kumsajili. Naam, na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha habari kwa mwenzangu Filipina Ndwata kwa ajili ya kutamatisha. Mimi ni Esther Mtebe.